Tupo na makao makuu ya Young Africans ambao wanachama wa Young Africans wanasafiri kuelekea kule Pretoria, Afrika ya Kusini. Niko na Mama Fei, Mama G.
Mama G.
Wewe ulikuwa unaitwa Mama Fei lakini
Mama Giannis.
Giannis. Sasa ile Fei ilitokea wapi?
Nini jina Fei? Sikuwa utani.
Bwana Yesu bwana alimtambulisha mtoto wake anaitwa Fei. Baada ya Fei kuzingua akabadilisha kabisa jina. Hiyo ni ukweli kabisa, serious. Mwanae anaitwa nani?
Angeondoka kwa adabu, mwanangu ningemwacha, lakini unavyoondoka unakashifu Yanga usitegemee, yani anakuwa
Wewe ulienda kubadilisha hospitali au wapi jina?
Of course hata cheti cha kuzaliwa kilikuwa bado.
Kilikuwa bado.
Afu toka mjamzito nilikuwa napenda sana jina la Jane. Faisali ni binti yangu, mimi alikuwa anampenda, ndio maana nikaamua nimpe Faisali. Sasa niliona amehama nikamwambia tumpe tu jina G ambayo tulikuwa tunamuita kila siku.
Ndio. Tunaelekea Pretoria, South Africa, Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa robo fainali ya pili. Hapa ametoka bila bila, kule mnaendaje sasa?
Tunaenda kupambana na hiyo ni advantage nzuri kwa Yanga ambayo sisi kule hata tukipata goli moja tutakuwa tuna uhakika wa kuvuka. Hivyo naiamini timu yangu ambayo imecheza vizuri na mpaka naamua kusafiri siku 3 siku 4 ndani ya basi, na maana naamini ambacho kile kinachoenda kutokea kule.
Ndio. Hapa wachezaji wengi au nyota wengi wale wa kikosi cha kwanza walikosekana. Huenda katika mchezo huo kama Mungu ataleta heri wanaweza baadhi wakarejea. Kwa namna ambavyo wachezaji walioonyesha mchezo hapa kule, unaona nini kinaenda kutokea katika mchezo wa marejeano, kwa sababu bila shaka Mamelodi wakiwa nyumbani kwao nao watataka kutia nguvu kama ambavyo nyinyi mlitia hapa, kuhakikisha kwamba kila mmoja anafuzu katika hatua ambayo inafuata.
Mimi nadhani Yanga anaingia fainali. Kwa mpira ule wa Mamelodi. Sio wale ambao mlikuwa mnawapamba kwamba kuonekana huyu mchezaji mkubwa sana. Kikosi ambacho kimecheza Jumamosi, watu wengi hawakutarajia ambacho kimekuja kutokea. Basi mimi namwamini sana mwalimu wangu na ndio maana nakwambia tena.
Wewe ulitarajia kwanza, tuache tu sisi labda na wengine kweli. Mimi binafsi sikutarajia yale matokeo ya Yanga, niwe mkweli binafsi. Wewe ulitarajia ambapo naona kikosi kile?
Mimi nilitarajia kushinda kwa sababu nilikuwa na imani na timu yangu. Na kila mchezaji kwangu ni muhimu. Kwa hiyo yoyote atakayepangwa katika kikosi cha Yanga najua atafanya vile ambavyo mwalimu anamwagiza.
Ndio. Kwa hiyo cha mwisho ambacho nawaambia kule mashabiki wa Young Africans wanaopatikana Afrika ya Kusini, manake mmesema kwao kama kwenu.
Kwao kama kwetu, watu wa Tunduma, Zambia, Ndola, Lusaka, tukutane kwa Madiba, kwao kama kwetu.
Ongea na ndugu zako wale wa Tunduma Tunduma wanajua kilugha nini watakuelewa ili wapitie hapo.
Wanyakyusa au kabila gani nataka?
Wanyakyusa hao ndugu zako tena.
Iwe watu wa Zambia Murishani, Yanga Africa inakuja huko Tanzania, inatoka Tanzania inakuja watu wa Lusaka, Ndola, Kitwe, tukutane. Najua tunapita pale Lusaka kwa ajili ya kusajili wanachama. Tunasema hivi.
Rais wa Young Africans Engineer Saidi akiwa pamoja na mwenezi wa Young Africans pamoja na afisa habari wa mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe wakiwa na mjadala hapo kidogo, wakiwa wanajadiliana pamoja na wanachama wengine wakiweka kikao hapa na kujaribu kuwasikiliza mashabiki na wanachama ambao wanatarajia kuondoka muda mchache ujao kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa pili wa robo fainali. Makamu mwenyekiti wa Young Africans pamoja na rais na mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ndai wakiwa hapo wakija kuagana na mashabiki na wanachama ambao wanasafiri kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini. Mwenezi akiwa na safu ya juu kabisa ya uongozi wa Young Africans tayari. Bila shaka rais wa Young Africans Akitaka Rais wa Young Africans akitaka kuzungumza na wanachama ambao wanasafiri moja kwa moja kuelekea Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuanikiza ushindi kwa timu yao ya Young Africans ambao katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ambao umefanyika katika dimba la Benjamin Mkapa wakipata matokeo ya sare bila kufungana. Wanaelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuanikiza ushindi kwa timu yao ambayo wanakwenda kucheza kule katika mji wa Pretoria kwa ajili bila shaka viongozi wakitaka kupiga picha ya pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza au kwa wingi takribani 50. Gharama yote imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kuweza kutoa sapoti kwa mashabiki ambao wanaenda kuwakilisha nchi ya Tanzania kule ambapo wanaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Na mashabiki wa Young Africans ambao viongozi wanataka kuzungumza nao. Makame ya Kilimali namuona akiwa kabisa hapo. Safu ya juu ya Young Africans ikiwa inakabidhi mashabiki na wanachama wa Young Africans bendera kwa ajili tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini katika jiji la Pretoria kwa ajili ya robo fainali ya pili ambayo inaenda kufanyika kule mara baada ya robo fainali ya kwanza kufanyika katika dimba la Benjamin Mkapa na kutoka sare, wakiwa wanaenda na matarajio mengi zaidi baada ya kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza hapa Tanzania. Mashabiki hao unawaona wengi kabisa wakiwa wanaagana na uongozi, rais wa klabu ya Young Africans nchini ya Rais akiwa pale pamoja na makamu mwenyekiti Arafat Haji pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na CEO wa Young Africans. Yupo pia Ali Kamwe wakiwakabidhi kwa pamoja wanachama hao ambao wanatoka nchini Tanzania na kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini tayari kwa ajili ya kuanikiza ushindi katika mchezo wa marejeano wa robo fainali. Na tukio linaloendelea hapa kwa ajili ya kuzungumza nao na kuwapa baraka sasa rasmi na kuweza kuwakabidhi bendera kwa maana ya wapambanaji ambao wanatumia njia ya ardhini na kusafiri kwa njia ya basi na makadirio yapo kwa takriban wanaweza kutumia siku 3 ama siku 4. Unaona makamu mwenyekiti wa Young Africans Arafat Haji akitoa neno kwa niaba ya uongozi wa Young Africans na kuwapa baraka kwa ajili ya safari ya kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini katika jiji la Pretoria ambapo timu ya Mamelodi Sundowns inapatikana na robo fainali ya pili na wanakwenda kucheza Young Africans mara baada ya mchezo wa kwanza kumalizika kwa sare ya bila kwa bila, wakiwa na matumaini makubwa. Wapo watu wengi, mashabiki wengi, namuona Mama Manji akiwa tayari kwa safari kwa ajili ya kwenda kule South Africa, akiwa anasema, ananionyesha dole, anasema bwana, mambo yatakuwa safi bila shaka mara baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo.